Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Na mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, karibu tena. Na kwa leo tupo makao makuu ya Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na kwa leo tunakwenda kukuelezea hasa kuhusiana na tukio letu la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023, na ninakwenda kuzungumza mawili matatu na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumekukuta salama na tunaamini unaendelea vizuri.
Ya, naendelea vizuri.
Masikio ya Watanzania na ya dunia yanatamani kujua hasa kuhusiana na tukio la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu 2023. Tukaona tusiliseme sisi, lakini wewe ukilisema itakuwa nzuri zaidi. Karibu sana. Tuna tukio la kutabaruku kanisa ambalo tayari ndio hili tunaona linameremeta, limejengwa, na tuna tukio la kuwabariki wachungaji mashemasi watano kuingia katika huduma ya uchungaji. Tafadhali tunaomba tujue kwanza kuhusiana na kanisa, alafu huko mbele tutakuja kujua matukio mengine yatakayokuwepo siku hiyo. Karibu.
Asante sana. Ni kweli tarehe 10 mwezi Disemba mwaka huu katika siku ya Bwana ya pili, majira ya Advent au Advent ya pili, Dayosisi ya Karagwe itatabaruku upya, itaweka wakfu upya kanisa kuu la dayosisi hapa makao makuu Rukajange.
Ndio. Ndio.
Dayosisi yetu ilipozaliwa mwaka wa 79 haikuwa na kanisa kuu, lakini kwa mujibu wa taratibu za usajili na uanzishwaji wake ilichukua kanisa lililokuwepo hapa Rukajange ambalo lilikuwa ni kanisa la usharika wa Rukajange na kulibadilisha matumizi yake liwe ndilo kanisa kuu la Dayosisi ya Karagwe.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kutokana na kukua na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea kwa muda wa miaka 44 iliyopita, halmashauri kuu iliamua kwamba kanisa kuu lililokuwepo ama lipanuliwe au lifanywe upya au lijengwe upya. Basi kamati iliyoteuliwa ikaamua kwamba yote matatu yaungane katika kitu kimoja, lijengwe upya, lipanuliwe na lifanywe upya.
Ndio. Ndio.
Sasa kutokana na tendo hilo na kazi hiyo imekamilika, tarehe 10 mwezi Disemba tutaliweka wakfu upya kuwa kanisa kuu la Dayosisi ya Karagwe.
Oho. Na miongoni mwa sifa nyingi sana ulizonazo, lakini sifa mojawapo ambayo sisi wa huku nje tunaiona, wewe ni designer. Sasa tunatamani kujua katika hili kanisa na rangi ambazo zimetumika katika kudesign hili kanisa, ushiriki wako upoje?
Ya, ni kweli. Kwanza labda ningeeleza watu wanaposikia kanisa kuu inawezekana wanapata picha tofauti.
Ndio.
Wako wanaofikiri kanisa kubwa kuliko makanisa yote katika dayosisi.
Ndio.
Wapo wanaofikiri kanisa zuri kuliko makanisa yote katika dayosisi.
Ndio.
Na kwa kweli ukirudi katika historia ya kanisa utakuta makanisa makuu yote mara nyingi yalikuwa na sifa hizo kuu mbili. Kwanza, ukubwa, kuonyesha ukuu wa Mungu katika eneo kwamba linakuwa kubwa na refu na kila mtu anaweza kuliona.
Ndio.
Kwa hiyo function ya kwanza ya kanisa kuu wakati ule ilikuwa ni kuonyesha ukuu wa Mungu katika jamii kwa kuwa na kitu kikubwa. Lakini baadaye ikaenda inachukua sura ya uzuri, kanisa kubwa zuri kuliko makanisa mengine yote. Lakini kiteolojia, sisi tumekuwa na kiteolojia zaidi.
Ndio.
Kanisa kuu ni kanisa ambamo askofu na utawala wake wanakutanika na kutoa maelekezo, mafundisho pamoja na matukio yote muhimu ya kidayosisi yanafanyika katika kanisa hilo. Sasa linaweza likawa kubwa kuliko mengine, linaweza likawa zuri kuliko mengine, linaweza kuwa baya kuliko yote, linaweza kuwa dogo kuliko yote, lakini alimradi kuna askofu na maelekezo yake yanatokea katika kiti cha uaskofu kilichomo ndani ya lile kanisa. Lile linaitwa kanisa kuu.
Kanisa kuu.
Sasa nikirudi katika swali lako la msingi, ni kweli kanisa hili katika kulidesign limechukua mambo mbalimbali.
Ndio.
Kuna rangi,
Ndio.
kuna alama, kuna mila na desturi za watu wa Karagwe, Wanyambo, kuna Ukristo.
Yes, kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tumejaribu kwa kadri tulivyoweza kutunza baadhi ya alama hizi ili kuonyesha kwamba hili ni kanisa kuu la Kikristo la watu wanaoishi Karagwe katika karne hii.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, tupo hapa kanisa kuu la Lukajange, kanisa la uaskofu ambalo linapatikana katika Dayosisi ya Karagwe. Ndilo kanisa kuu ambalo tumekuwa tukielezea tangu tumeanza kukuelezea, na kwa sababu kuna vingi ambavyo amevieleza Baba Askofu, tunatamani tuone kimoja baada ya kingine, na kwa sasa tutaanza na rangi. Atakwenda kukueleza zina maana gani. Baba Askofu, tunaona milango imechorwa kwa rangi ya kipekee ya gold, na yenyewe ni miongoni mwa alama ambazo umezitaja.
Ndiyo, kwanza si rangi zote mtakazozikuta hapa zina maana, lakini ziko zenye maana na mimi nitaeleza zile zenye maana.
Yes. Zenye maana.
Zenye maana.
Ndio.
Hapa tunayo rangi ya dhahabu, wanasema gold. Rangi hii ni rangi ya dayosisi yetu ya Karagwe. Ni mojawapo ya rangi tatu za dayosisi ya Karagwe.
Ndio.
Na utaikuta katika fimbo ya uaskofu, utaikuta katika vazi rasmi la askofu wa kwanza wa dayosisi hii.
Ndio. Ndio.
Lakini kiteolojia rangi ya dhahabu ni rangi inayoeleza usafi wa moyo, purity of the heart.
Ndio.
Na watengenezaji wa rangi hiyo, mababa Askofu Bengt Sundkler wa Sweden pamoja na baba Askofu Kibira na askofu wa kwanza wa dayosisi hii Paulo Mukuta walikaa wakazungumza na ikachaguliwa kuwa rangi itakayowekwa katika insignia zote. Insignia ni alama zote za uaskofu wa dayosisi hii. Kwa hiyo iko kwenye vazi lile joho kuu la dayosisi hii, iko katika fimbo, iko katika pete na iko katika muhuri wa askofu.
Ndio. Fimbo.
Rangi hii ya dhahabu. Rangi ya pili ambayo naweza kuitolea maelezo ni hii. Mnaweza mkaita urujuani, wengine wanaita papo, siwezi kuita zambarau, urujuani. Unaiona hapa, unaiona hapa, unaiona hapa na utaiona pia kuzunguka kanisa zima.
Ndio.
Hii ni alama ya uaskofu.
Ndio.
Ni alama ya uaskofu. Ndio maana maaskofu wengi wa Kiprotestanti huvaa mashati
Yenye rangi ya namna hii kama ambavyo
yenye rangi hii. Kwa hiyo ukiiona imezunguka kanisa zima, maana yake ni kwamba hili ni kanisa la askofu.
ndio. Askofu. Kwa maana nyingine ni hakuna makanisa mengine yanayoruhusiwa kutumia hii rangi.
Yeah. Well, yanaweza kutumia, labda wana sababu yao, lakini mimi nakueleza kwa nini sisi tumetumia rangi hii katika kanisa hili. Hiyo ni rangi ya pili. Rangi ya tatu
Ndio.
ni nyeusi.
Nyeusi, yes.
Nyeusi. Hii utaikuta katika fimbo ya uaskofu na katika vazi lile, vazi kuu la askofu.
Ndio.
Rangi hii ilichaguliwa maalumu kwa ajili ya kutunza mila na desturi za watu wa Karagwe. Mila na desturi za watu wa Karagwe katika mapambo unayoyaona ya mila na desturi kwenye vibuyu.
Yes.
Ukiingia katika nyumba za watu wa jadi ya Karagwe kulikuwa na eneo maalum Orugege, utakuta wamepiga nyumba zao na kuta zao kwa kutumia rangi nyeusi Na rangi nyeupe.
Yeah. Nyeupe.
Na rangi nyeupe ni alama ya urembo, urembo
Okay. Ndio.
kwa watu wa Karagwe.
Karagwe.
Kwa hiyo ukichukua rangi nyeupe, rangi nyeusi na rangi ya dhahabu utazikuta zote tatu katika urembo na urembeshaji wa vitu mbalimbali vya mila na desturi ya watu wa Karagwe, watu wa Karagwe, ebihara
Ya dhahabu, ndio. Karagwe. Wow, yeah.
tavikuta. Ehe. Sasa tulipanga kwamba kwenye kila dirisha unaona kuna vioo vinne, vioo vinne.
Ndio.
Tulipanga rangi nne za liturujia ziwe katika vile vioo vya juu ya kila dirisha.
Vioo. Ndio.
Hatukufanikiwa kuzipata, hazipatikani hapa.
Yeah.
Kwa tulifanikiwa kupata moja nyekundu, tulitaka tuwe na ya nyeupe, tunaweza tukasema kioo ambacho hakikupigwa rangi ndio nyeupe. Tulitakiwa tuwe na kijani na tulitakiwa tuwe na urujuani katika vioo vyote vinne vidogo vya kuzunguka kanisa zima.
Vya. Okay.
Ya. Kwa hiyo sasa sihitaji kutoa maelezo kuhusu rangi nyeupe.
Yeah.
Ni rangi ya utakatifu, rangi ya Pasaka, rangi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Ndiyo rangi ambayo pia ipo inapatikana katika jengo la kanisa hili.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunaendelea kutazama uzuri wa kanisa kuu la Lukajange la Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini usishangae kuona haya yote ambayo unayaona hapa mbele yetu na nyuma yetu au sehemu nyingine, ni kwa sababu tu kuna shughuli bado zinaendelea za ukamilishaji wa kanisa hili. Na moja kwa moja tunakwenda kukupeleka katika eneo jingine ambalo nalo lina kitu ambacho sio kwamba unakijua, ila tutatamani kukijua kutoka kwa Baba Askofu. Baba, tunaona kuna design nyingine hapa katika kanisa hili ambayo nayo ina upekee wake vile ilivyotengenezwa na inavyoonekana. Sasa tunatamani tujue ni nini, kwa sababu si makanisa yote yanacho hichi kitu.
Hapa kuna kanisa dogo, chepo ndogo, lakini imetengenezwa na kujengwa kama msonge.
Ndio.
Msonge ndizo nyumba za jadi za watu wa Karagwe. Lakini pia msonge ndizo ningesema kanisa za jadi kabla ya kuja Ukristo.
Ndio.
Wanyambo wa hapa Karagwe walikuwa wanamwabudu Mungu, wanamwamini Mungu kwa njia zao tofauti na Ukristo.
Okay.
Na kila familia, kila ukoo walikuwa na kijumba chao ambacho walikuwa wanakitumia kuabudu miungu yao.
Yao.
Na kijumba hicho kilijengwa kama njia ya msonge.
Katika shape hiyo.
Sasa baada ya Ukristo kuja, misonge hii ilifutika katika familia.
Ndio.
Baada yake tukajenga msonge mkuu wa watu wote waliobatizwa. Kwa hiyo ili kutunza historia, mila na desturi za watu wa Karagwe ambao waliongoka kuwa Wakristo, tumechukua alama ya msonge kwanza kuwa chepo ndogo ndani ya kanisa kuu, lakini pia kuwa lango la kuingilia katika kanisa kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika kanisa la awali ambalo limebomolewa, msonge huu ulikuwa katika lango kuu tulikoanzia.
Ndio. Yeah, mbele.
Sasa tumeuweka katika lango la pembeni kwa lengo la kwamba sasa tumeupanua, litakuwa ni kanisa dogo.
Ndio.
Kwa hiyo ibada ndogo za watu wachache, hasa wanaohitaji ubatizo, hata ndoa, wanaweza kufanyia katika kanisa dogo hili lililo sehemu ya kanisa kuu.
Wow.
Kwa hiyo hii inachukua historia, inachukua teolojia na inayaunganisha, inculturation, inayaunganisha na kumazingirisha na kutamadunisha kanisa kuu la uaskofu wa Karagwe. Ndio maana yake.
Wow, asante sana. Tunazidi kuzunguka jengo hili na tukifika kituo kingine ambacho kinafuata, tutasimama kwa ajili ya kukuonesha. Tunaona kuna uzuri huku pembeni, kuna mawe makuu yamewekwa, Panda katika kuta yana historia yoyote au yenyewe ni urembo tu?
Haya yamewekewa urembo, lakini historia inatuambia sehemu ya mawe haya ambayo yalikuwa ni msingi wa kanisa la awali.
Ndio. Ndio.
Kanisa hili lilipobomolewa, hii eneo la chini tuliamua tuiache.
Libaki
Kwa hiyo hili itabaki ni kumbukumbu ya kanisa la kwanza lililokuwepo.
lililokuwepo
Sehemu nyingine zote ni mpya isipokuwa hii.
hili
Hii misingi ya mawe iliyoshikilia kanisa la kwanza tumeitunza na kujengea kanisa jipya.
jipya.
Na mawe haya yalikusanywa kutoka maeneo mbalimbali ya dayosisi hii kuonyesha kwamba sasa mawe yalikotoka na kukusanywa na kujenga kanisa hili, hapa ndipo panapounganisha Wakristo wote wa Luteri wa dayosisi ya Karagwe.
Ndio. Sasa kwa nini usije tarehe 10 mwezi wa 12 kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa ambalo litakuwa katika maeneo haya? Haya tunakuambia sisi mtandaoni, lakini mwezi wa 12 tunatamani ufike ukapate kujionea kwa macho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimekamilika. Tunaendelea na sehemu nyingine inayofuata, usichoke kutuangalia. Mtazamaji, tulianzia mbele, lakini kwa sasa tumekata nusu ya kanisa hili na sasa tumefika nyuma ya kanisa hili. Hapa napo kuna historia yake na kuna maelezo yake. Baba, kuna nini katika eneo hili? Karibu.
Asante sana. Eneo hili ni nyuma ya kanisa, na kanisa kuu kwa kawaida ukienda huko mahali ambapo makanisa makuu ya kwanza yalikojengwa, yaliyo mengi yana vyumba vya chini ya kanisa, zinaitwa crypts, ambako mara nyingi yalikuwa ndiko maziko ya maaskofu ndani ya kanisa kuu.
Ndio.
Lakini kwa huko Afrika makanisa mengi makuu hayana sela, hayana underground, lakini yana eneo la nyuma ya kanisa ambayo inaweza kutumika kama sakristia.
Kabisa.
Sakristia ni chumba maalum kilicho sehemu ya kanisa kwa ajili ya mavazi, kubadilisha mavazi pamoja na kutunza vifaa vya sakramenti na sakramenti zenyewe. Sasa sisi katika awamu inayokuja hatujakamilisha.
Ndio.
Katika ramani tuna mpango wa kujenga sakristia kuanzia pale kuja na kushuka kwenda mpaka mwisho, ambayo itakuwa na sehemu mbili.
Kuzunguka.
Sehemu ya kwanza itakuwa ya mavazi na sehemu ya pili itakuwa ya kutunza sakramenti na vifaa vyake. Kwa sasa hivi sakristia inayotumika ni ile pale jirani na ofisi ya msaidizi wa askofu, lakini baada ya ujenzi huu itahamia huku, itahamia huku.
Ndio. Itahamia huku. Ndio.
Na kwa vile tumeshakuwa na bustani ya maziko ya maaskofu upande wa pili, kama isingekuwepo, hili ndilo lingekuwa eneo la maziko ya maaskofu, kwamba ibada za mazishi zikishafanyika, mwili unaletwa huku, kaburi linachimbwa huku na anatunzwa huku.
Ndio. Okay.
Lakini kwa sasa tayari tunayo maziko ya maaskofu.
Tayari ilishakuwepo.
Kwa hiyo hii itakuwa ni sakristia.
Wow. Panapendeza kweli kweli hapa Lukajange. Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunaelekea ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu sisi na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Baba, katika designing tumekuuliza hapo mwanzo, lakini tukalitunza maalum kwa ajili ya kumaliza nalo. Katika designing ya hili jengo umehusika kwa kiasi gani? Kwa sababu sisi wa huku nje bwana, tunajua wewe unajuaga kudesign. Karibu.
Asante. Ni kweli kwa hapa mbele naweza kueleza mambo matatu. Jambo la kwanza, unaona hii misingi iliyozunguka kanisa zima, hizi nguzo zilizozunguka kanisa zima, hizi tumeziweka ziwe kwamba kanisa ni kama merikebu au safina ya Nuhu inayobeba watu wote, viumbe vyote.
Ndio.
Kumbuka Nuhu wakati ule wa gharika alichukua kimoja kimoja kutoka kila aina akatengeneza safina kuweza kuviokoa. Kwa hiyo kanisa hili Ni kama safina ya Nuhu na imeshikiliwa kwa misingi hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ule mtumbwi, ile safina inaelea juu ya uso wa dunia ikiwa imebeba uhai wa watu kuwaokoa na kuwapeleka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ndiyo maana ya misingi hii iliyozunguka, zimeshikilia kanisa linaloelea duniani likiokoa roho za watu wasiangamizwe na mafuriko mbalimbali yanayotokea katika dunia hii.
Ndio.
Jambo la pili, kuna uso umefunikwa, huo ni kama nusu duara.
Ndio. Ndio. Umefunikwa kwa kitambaa cheusi.
Ndani yake ndio kuna maneno yanayoeleza jina la kanisa kuu hili, lakini yana nembo tatu. Nembo ya kwanza upande wa kushoto ni nembo ya Kiluteri, ya kanisa la Kiluteri duniani yenye lile ua la Martin Luther, Luther Rose.
Ndio. Ndio.
Iko upande wa kushoto. Katikati iko nembo kuu ya dayosisi hii ambayo inamwonyesha Roho Mtakatifu akishuka kama njiwa.
Ya Karagwe. Kama njiwa. Ndio.
Na kulia kwangu kule mwishoni iko nembo ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania ambayo siku za karibuni imeboreshwa kutoka ile ambayo haikuwa na alama katikati, na katikati sasa tumeweka ua la Martin Luther.
Tanzania. Ndio. Ndio.
Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania iko mwishoni. Kwa katikati diocese, kulia kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania na kushoto kanisa la Kiluteri duniani. Ndiyo yatakayopamba muonekano wa diocese yetu, wa kanisa letu kuu. Sasa jambo la tatu ambalo ningeweza kuonyesha katika design, unaona juu kabisa kinarani kwenye msalaba
Ndio. Ndio.
ziko zile alama nilizokuwa nakueleza.
Ndio, kuna rangi.
Chini ya msalaba umo ndani ya alama ya kibuyu chenye urembo wa kinyambo, ebihara, ambavyo vimekolezwa kwa rangi nyeusi na rangi ya dhahabu.
Ndio.
Kwa hiyo mnara wetu umo ndani ya kibuyu ambacho kibuyu ni alama ya ukarimu wa watu wa Karagwe. Unawapa wageni maji ya kunywa, unawapa maziwa ya kunywa, dawa ya kuponya, vyote vinakuwa katika kibuyu. Girasi na hivi vitu vingine ni vitu vimeletwa na wazungu, lakini kibuyu ndiyo hasa asilia ya heshima na ukarimu wa Mnyambo. Kwa hiyo katika kanisa hili tunapata ukarimu. Bwana Mungu wetu kupitia Yesu Kristo ametuandalia kibuyu cha ukarimu ambako ndani yake ni msalaba. Damu yake iliyotuokoa pale msalabani inatiririka katika kibuyu. Na pembeni katika zile pembe nne unaona zile alama za bihara ambazo zipo katika fimbo ya uaskofu, katika vazi la uaskofu wa Dayosisi ya Karagwe, na ndiyo maana iko kwenye kilele kusudi atokaye mbali na karibu aone alama za Dayosisi ya Karagwe. Hiyo ndiyo inaitwa Karagwensis, Dayosisi ya Karagwe.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, tunaelekea mwishoni kabisa, lakini kabla sija sign out na kukukaribisha katika vipindi vingine ama katika mazungumzo na watu wengine, basi nimkaribishe baba. Kuna matukio makuu mengine ambayo yatakuwepo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu. Tumezungumzia kanisa tayari, lakini tukukaribishe kwamba katika neno lako la mwisho basi uweze kutujuza yale mengine ambayo yatakuwepo. Karibu.
Asante sana. Uzinduzi au uwekaji wakfu wa kanisa kuu utakuwa na mambo matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, iliamriwa kwamba mashemasi watano waliomaliza majiundo yao na maandalizi ya kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji, siku hiyo wawekewe mikono na kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji. Imekuwa ni kawaida wachungaji katika dayosisi hii hubarikiwa katika sharika zao za nyumbani, lakini kwa sababu ya upekee wa tukio hili, mashemasi hao watano watabarikiwa siku hiyo. Wako wanaume wanne na mwanamke mmoja.
Ndio.
Wataingizwa katika huduma takatifu ya uchungaji katika ibada hiyo.
Ndio.
Ushemasi ni daraja La mpito katika dayosisi hii.
Ndio.
Hatuna mashemasi wa kudumu.
Ndio.
Hao wamedumu katika daraja hili kwa muda wa mwaka mmoja, na ilikuwa tuanze kuwabariki kwa kuzunguka sharikani. Sasa tutawabariki katika ibada hiyo. Tukio la pili, serikali yetu imeamua kutuzawadia za barabara ya lami kutokea barabara kuu hadi kanisa kuu hapa. Unaona maandalizi ya ujenzi yanaendelea, na bila shaka siku hiyo pia barabara hiyo ya lami ya kilomita 1 na kuzidi kidogo itazinduliwa siku hiyo kutokea barabara kuu iendayo Bukoba na Ngara kuja mpaka katika kanisa kuu hili la Diocese ya Karagwe. Lakini pia tukio kama hili toka zamani katika kanisa la kwanza liliwaleta pamoja makuhani, manabii na wafalme, ofisi zote tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa tunatumaini siku hiyo tutakuwa na wageni wengi, na miongoni mwao manabii, wafalme na makuhani kutoka ndani na nje ya nchi.
Ndio. Kuhani. Ndio.
Marafiki zetu kutoka Sweden, kutoka Ujerumani, kutoka Denmark, kutoka Marekani watatuma uwakilishi na wengine watafika wao wenyewe. Lakini pia kutoka ndani na nje, dayosisi zote za KKKT zimealikwa na wanaendelea kuthibitisha kufika.
Ndio.
Makanisa rafiki, kanisa Katoliki, jimbo la Rulenge Ngara, jimbo la Bukoba, jimbo la Kayanga, makanisa ya Kiluteri rafiki kama Rwanda na Kongo wamealikwa pia katika tukio hilo. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyewezesha kazi hii, na nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote.
Ndio.
Msitusahau katika maombi yenu ili tukio hili liweze kuwa la baraka kwetu sote na tumuone Mungu akiwa kazini tena katika jamii yetu tunayoishi. Asanteni sana.
Yes, sasa watu wengi sana kama ambavyo wamewataja Baba Askofu watakuwepo. Wewe mwenzangu wa Karagwe hapa, kwa nini usijongee katika maeneo haya tarehe hiyo ili na wewe uweze kushuhudia ukuu wa Mungu ambao umeutenda katika dayosisi hii ya Karagwe ambayo mwaka huu ilikuwa inatimiza miaka 44. Mimi nikushukuru sana Baba Askofu na tunakuombea kila la heri katika kukamilisha jambo hili la baraka kwetu.
Asante sana.
Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante na kwa heri. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.